Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes bana, wanasema hakuna aliyezaliwa tajiri. Hawa wote ambao unaona basi wamezitafuta na wakazipata. Sasa wewe unakwama wapi? Weka jitihada zako kuweza kuhakikisha unatoboa tundu na utajiri pia unaupata. Niamini mimi, ukihaso ukipambana unatoboa tundu. Sasa kuna msemo anasemaga kwamba wale ambao wanagombana siku zote ndo ambao wanapatana, na watu wanasema kwamba eti mjini hakuna habari kwa sababu wanazijua wenyewe, lakini si habari tunazo. Karibu sana kwenye Danny Dee TV. Kama tayari umesha subscribe basi umeshatisha, na kama huja subscribe, subscribe sasa hivi na kuhakikishia na uniamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha basi unazinyaka kwa wakati maalum na unakuwa updated. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wanasema mjini hakuna habari, ila habari si tunazo. Na hii nataka nikukumbushe kidogo. Unakumbuka kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya Nicki Minaj pamoja na Cardi B, lakini kurushiana maneno ya hapa na pale, baadaye wakaja wakasarenda. Nicki Minaj akasarenda na akasema kwamba haoni sababu yeye kuendelea kugombana ama kutokuelewana kati ya yeye pamoja na mwanadada Nicki Minaj, na akasema kwamba bifu yao ilikuwa ikikuzwa sana na media, kwamba media ndo walikuwa wakijaribu kuwapambanisha kuweza kuwa na beef, alafu media zilikuwa zinapiga pesa kupitia wao. Kwa hiyo ile beef ilikuwa promoted kati ya media, lakini wao wawili kati ya Nicki Minaj pamoja na mwanadada Cardi B hawakuwa na tatizo. Ndivyo ilivyo kwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz na mtu mzima Ali K King Kiba. Ndivyo ilivyo pia. Wenyewe wanasema kwamba hawana beef kati yao, na beef yao ilikuwa ikitengenezwa sana na watu, lakini wenyewe binafsi hawajai kuwa na beef. Diamond ameshawahi kuulizwa na akasema kabisa wazi kwamba yeye na mtu mzima Ali hawana tatizo, ila anashangaa ama anashangazwa sana na watu ambao wanazikuza hizo taarifa kwamba kuna beef kati yao ama kutokuelewana kati yao. Kiba pia ameshawahi kuulizwa na akasema kwamba yeye hana tatizo na Nasib na maisha yanaendelea fresh, na kama ikitokea labda nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja basi watafanya kazi kwa pamoja. Novemba 5 ya mwaka huu 2018, Wasafi FM ilizinduliwa rasmi na CEO mwenyewe, namzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia katika uzinduzi huu ambao jamaa aliitisha press conference kwa maana ya mkutano wa waandishi wa habari, alikuwa na nia moja ama lengo moja la kuweza kufanya uzinduzi wa redio yake ama kituo chake cha redio cha Wasafi FM, lakini pia lengo kubwa lilikuwa ni kuzindua rasmi tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Mtwara. Sasa katika presi hiyo viliongelewa vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na list ya wasanii ambao walikuwa wanaenda kushiriki kwenye stage ama kwenda kufanya maajabu kwenye stage kwa mara ya kwanza katika tamasha la Wasafi Festival. Lakini pia vitu vingine ambavyo viliongelewa ilikuwa ni pamoja na watu kuendelea kujitoa ama kuendelea kufanya kazi kwa bidii, na akasema kwamba Wasafi FM ama Wasafi imekuja kwa ajili ya watu wote kuhakikisha kwamba wanatoboa tundu. Sasa wakati akitaja listi ya wasanii ambao wangeenda kutumbuiza katika stage ya Wasafi Festival mkoani Mtwara kwa mara ya kwanza, Diamond pia alikuwa akiwishi sana kumwona mtu mzima Alikiba kwenye stage ya Wasafi Festival katika show ya Mtwara. Umenielewa vizuri? Wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye press ambayo ilifanyika Novemba 5 mwaka huu 2018. Kwenye press hiyo pia jamaa alizungumza vitu vingi, akasema angetamani sana kumwona Alikiba kwenye stage ama angetamani sana kuona wanafanya kazi kwa pamoja kuendelea ama kuhakikisha kwamba tasnia ya burudani ya muziki inaenda mbele zaidi kati yao watu wawili ambao watu wengi walikuwa wakihusisha kwamba wana beef. Baada ya Diamond kuzungumza maneno hayo katika mkutano na waandishi wa habari, Alikiba alikuja akajibu na akasema kwamba ni ukweli alichokisema Nasibu ama Diamond Platnumz hapingani nacho, lakini kwa sababu ya majukumu ambayo anayo ama kazi ambazo anazo, harakati nyingi sana alizonazo, asingeweza kwenda kuperform katika stage ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza ambayo ilikuwa inafanyika Mtwara. Hayo yalikuwa ni maneno ya Alikiba, na akasema kwamba atakuwa yuko busy sana, lakini Anamtakia kila lenye heri mtu mzima Diamond Platnumz katika harakati hiyo ama katika issue hiyo ya Wasafi Festival. Hayo ndo maneno ambayo mtu mzima King Kiba aliyasema. Kwa hiyo kutokana na hiyo akasema kwamba labda pengine kwa sababu tayari sasa hivi ana brandi ya Mo Fire, labda anaweza akaingiza hapo kwenye Wasafi Festival na mambo yakaenda fresh, kwamba Mo Fire ikawa ni kama mdhamini ama watu wakawa wameweka udhamini wao kwenye show yao kama ambavyo tunaona wadhamini wengine wa Wasafi Festival ambavyo waliweza kuingia. Hiyo ikawa imeisha hivyo. Tukashuhudia stage Mtwara wakiperform wasanii wengine, lakini pia mtu mzima Alikiba hatukumuona. Lakini siku hiyo hiyo Novemba 24 Alikiba alikuwa anafanya zake show pande za Kahama, kwa hiyo haikuwezekana kupanda stage moja pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa listi ama orodha ya wasanii wanao perform bado inaendelea kutajwa, na listi ya mikoa ambayo Wasafi Festival itaenda kufanyika bado inaendelea kutajwa. Weekend hii itakuwa ni zamu ya Iringa kwa kufanyika show ya Wasafi Festival. Sasa je, Alikiba ana show gani weekend hii? Ama Alikiba atakuwa wapi weekend hii? Hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunajiuliza. Kwenye stage ya Iringa tayari list imeshatajwa ya wasanii ambao wataenda kukimada ama kwenda kuperform katika Wasafi Festival. Kwa hiyo inawezekana ama inasemekana kuna surprise kibao. Surprise hizo mimi nakutonya ama nakusanua, inawezekana tukamshuhudia kwenye stage ya Wasafi Festival pande za Iringa mtu mzima King Kiba pamoja na Diamond Platnumz kwenye show ama kwenye stage moja wakifanya maajabu. Na hapo ndo utakapoamini kwamba sasa hivi kwamba mapinduzi ya burudani yamerejea hapa nchini na watu hao wawili hakuna tatizo na wana kazi moja tu ya kuweza kusukuma gurudumu la tasnia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone, inawezekana tukamshuhudia Alikiba na Diamond Platnumz katika stage ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kwenye show ambazo zinaendelea. Taarifa zote hizi zinakufikia kupitia Danny Dee TV. Hii ni kwa wote ambao tayari wamesha subscribe YouTube channel yetu, basi tayari wameshatisha na wanakuwa updated. Niamini mimi, subscribe sasa hivi na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Hii ni sauti ya Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. For more comments ni cheki Instagram pamoja na Twitter, napatikana kwa jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Mungu akupi kama hataki.